In Isiolo twice, and now it's our fourth time to meet you. And today you have actually actioned what you promised us 4 months ago. Because that time you said in 2 weeks' time you will see change. But it did not happen, unfortunately. Now that you have come with your security team, with our security team for the country, to basically address these critical issues, today is not the day of storytelling, today is the day of action. The factual truth about the security in Isiolo inajulikana, where the thugs are, those who support them, as you have narrated all categories of support system into security operation, you know it better. It's to act on behalf
Itwa sisi tumekuja mpaka ofisi yako, Wasomali, Waborana na Wameru. Wewe unajua tulilia, hatua hukuchukua. Nakwambia mheshimiwa, hata baka ukifukuza ikifika ukuta itarudi na iume wewe, itaumiza wewe. Kila kitu ina mwanzo na ina mwisho. Wewe unajua hii matata nani alianza? Unajua Turkana, Samburu. Saa hii umewacha watu ya Samburu huko Ajas, umewacha. Ungeongeza hawa pia. Hata sisi Samburu, Turkana, Ondorobo ndio ameanza hiyo shida hiyo, na imefikia wana Isiolo yote, hata Meru. Hakuna kitu nabaki Meru. Saa hii mheshimiwa, wewe umekuja, hii vita inaanza Jumaa. Sijui nani alikulete, watu wamezuiwa, wengine wako milimani, hawalali nyumba yao, watu wameumana. Saa ile inaumana watu, ndio wewe umekuja. Lakini tunashukuru madama umeokoa Isiolo, umeokoa. Ule angetafuta huko na huko na angepambana wenzake, sasa anawacha sababu wewe umeingia. Tunashukuru sana. Na mheshimiwa, mimi nakwambia wakati ya Uhuru Matiang'i wewe unafanya ile inafanya, wakati ya Kibaki Michuki wewe unajua hata magari analazimisha funga haraka haraka, ni inafungwa. Wewe ni kijana kama hawa. Hapana sikiza wanasiasa nyangarika, jana amechaguliwa. Wewe unasikiza hawa, hawa wanapoteza wewe, hawa wanapoteza wewe, hawa wanataka kura, hawa hawataki wananchi. Serikali ya Ruto sisi tunaunga mkono. Sisi tunaunga serikali ya Ruto mkono. Sisi tunataka uokoe serikali pamoja na wananchi. Kwa hivyo tunakubaliana, wewe endelea hivyo, isiwe kwa kusema, iwe hadharani ionekane. Iko kitu mheshimiwa anakuambia, iko mtu naitwa Londunku, namba yake